Yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiona siku hii ya leo na kutuwezesha kujumuika pamoja katika hafla hii fupi. Napenda pia nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa kujumuika na sisi ili kushuhudia tukio hili muhimu la kutoa leseni za urubani wa kurusha helikopta kwa wahitimu wetu. Kama ambavyo imekwisha elezwa na mnadhimu mkuu wa jeshi, utoaji wa leseni hizi pamoja na logbooks ni wa kihistoria. Nawapongeza wadau wote waliofanikisha jambo hili, ikiwa ni pamoja na kampuni ya Simba International. Kama ilivyosemwa hapo awali, gharama za mafunzo haya ya urubani ni kubwa kweli, na hii ni kutokana na umuhimu wa mafunzo haya kwa maendeleo ya jeshi na taifa kwa ujumla. Wizara itaendelea na juhudi zake katika kutoa mafunzo ya aina hii na yanayoendana na ukuaji wa teknolojia katika nyanja hizi. Mheshimiwa Luteni General, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi, salamu ulizozitoa kwa Mheshimiwa Rais na shukrani kwa kuwezesha mafunzo haya nimezipokea na nitazifikisha. Na mimi pia niongeze kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, sio kwa shughuli hii tu, kwa kulijali jeshi kwa ujumla wake. Amekuwa akijitoa kuhakikisha kwamba mahitaji ya jeshi yanapewa kipaumbele na ataendelea kufanya hivyo. Katika hotuba zilizotanguliwa yalielezwa mahitaji mengi yanayotakiwa ili kuwanoa zaidi hawa marubani ambao wametunukiwa vyeti vyao leo. Niwahakikishie tu kwamba serikali itafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba hizo hatua zinazohitajika zitatimizwa ipasavyo na mahitaji mengine yaliyoelezwa ambayo yatawezesha kufanya baadhi ya shughuli hapa nchini pia yatazingatiwa na kufanyiwa kazi ipasavyo. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inajivunia ongezeko la marubani hawa 20 wa jeshi wenye leseni za kurusha helikopta, kwani zipo faida nyingi, baadhi zimeelezwa, ikiwa na marubani hawa kutambuliwa na mamlaka mbalimbali za anga. Hili ni swala la kujivunia na hivyo kuweza kutoa huduma katika wigo mpana kwa kutoa huduma za kijeshi, lakini pia kwa mamlaka mbalimbali za kiraia. Nilivyokuwa nikipata brief, nimeonyeshwa kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na mapiloti wetu. Niwapongeze sana na tuendelee kufanya kazi hizo kwa kujituma zaidi na kwa weledi zaidi. Saa ingine mazingira ni magumu, lakini huo ndio wito wetu na tunatambua kwamba mnafanya kazi katika mazingira magumu, na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunawawezesha mazingira yanapokuwa magumu kazi ziweze kuwa nyepesi. Ni mategemeo ya wizara kuwa mafunzo haya yalitolewa kwenye mazingira mbalimbali, na ndio maana kuna hizo simulation mnazofanya, na yatawawezesha marubani wetu kufanya kazi kwa weledi katika maeneo mbalimbali ya kitaalamu kwa manufaa si ya jeshi tu, lakini manufaa ya taifa kwa ujumla wake. Nikiwa kama mwanamke, nina furaha zaidi kuona kwamba kati ya hawa marubani 20, wawili ni kina mama, na hao wawili kina mama pia ni marubani wa kwanza nchini Tanzania wa helikopta za kijeshi. Kwa hiyo hongereni sana nyote, na pia nafurahi zaidi kuona hawa wote ni vijana kabisa, bado wana nguvu ya kutosha ya kulitumikia taifa lao, na walivyokuwa wakija mbele kupokea vyeti vyao na logbook zao, niliuona ukakamavu na utayari wa kufanya kazi. Kwa hiyo hongereni sana, muwe na imani kwamba tutafanya kila liwezekanalo ili mfanye kazi yenu kwa vizuri zaidi. Kina dada, mmepewa fursa, basi tumieni hiyo fursa ipasavyo ili muendelee kuonesha kwamba kina mama ni kama kina baba tu, hakuna utofauti.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa mniruhusu kutumia fursa hii, nimeshafanya hivyo, kuwapongeza kwa dhati maafisa ambao leo wamekabidhiwa leseni zao pamoja na logbooks. Hili ni tukio muhimu na la kujivunia sana kwa wahitimu, lakini pia kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Uwepo wetu hapa kusherehekea tukio hili linalogusa na linalofurahisha umetokana na kujituma na kujitoa kwenu wakati mlipokuwa mkifanya mafunzo haya yaliyohitaji umakini wa hali ya juu. Msingeweza kupata vyeti leo hii kama msingekuwa makini katika mafunzo yenu. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Nyaraka hizo muhimu ambazo mmepokea hivi punde zinathibitisha ujuzi na elimu mliopata ambayo imewaandaa sio tu kufanya kazi katika majukumu yenu ya kawaida kama wanajeshi, bali pia kutekeleza majukumu magumu ya kioperesheni wakati wa amani na hata wakati wa vita. Ndani, lakini pengine hata nje ya mipaka yetu tunapokuwa tukisaidiana na wenzetu. Sisi ni wanachama wa jumuiya mbalimbali za kikanda, Umoja wa Afrika, lakini Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo majukumu yetu ni ya ndani, lakini wakati mwingine ni ya nje. Ni matumaini yangu kuwa huu utakuwa mwanzo wa kujiendeleza zaidi kivitendo, kitaaluma, ili kujenga ustadi wa katika fani yenu. Na nashukuru sana kamandi na Jeshi la Wananchi kwa ujumla wake kwamba tayari baadhi yao wamekwisha anza kufanya masomo ya juu zaidi, hawa ambao wako Ufaransa, lakini na wengine mmetuhakikishia kwamba nao watapata fursa ya kujiendeleza kadri inavyotakiwa. Lengo kuu la mafunzo haya ni kupata maafisa marubani wenye ujasiri na uwezo wa kufanya kazi katika majukumu ya kijeshi na ya kiraia. Ni dhamira ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kuwa jeshi lake ni mahiri na la kisasa wakati wote linaloendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia duniani. Na nafikiri hapa ndipo mnadhimu mkuu aliposema kwamba rai yangu imekuwa kwamba tukimbie. Teknolojia haitembei, teknolojia inakimbia. Kwa hiyo nawashukuru sana. Hivyo wizara itaendelea kuhakikisha kuwa inawaendeleza marubani kwa mafunzo mbalimbali ili waweze kutekeleza majukumu yao na kuendana na kasi ya maendeleo ya jamii, uchumi na ukuaji wa teknolojia duniani. Ni matumaini ya wizara kuwa mtatumia ujuzi mlioupata katika kuliletea heshima Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taifa kwa ujumla kama ambavyo imekuwa wakati wote. Jeshi letu limekuwa likituletea heshima wakati wote, na nyinyi tunatarajia mtakuwa sehemu hiyo. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda pia kulishukuru Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania chini ya uongozi wa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo kwa kuona umuhimu wa kuwezesha mafunzo haya. Na ushukuru pia uongozi wa Simba International kwa kuratibu na kufanikisha mafunzo ya marubani hawa kwenye shule iliyokwisha tajwa huko Cape Town, Afrika Kusini. Hii inadhihirisha mahusiano chanya ya kihistoria kati ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na kampuni ya Simba International. Tudumishe uhusiano huu mzuri na wenye manufaa kwa pande zote mbili. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa, baada ya kuwa nimewakabidhi leseni zao za kurusha helikopta na logbooks marubani waliohitimu, kutamka kuwa hafla hii imefungwa rasmi na kazi iendelee kwetu sote wahitimu na wale ambao tayari tulishahitimu zamani. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu atujalie sote. Asanteni sana.